Ambapo nazidi kusonga mbele, Marriage Mathematics ya siku ya leo ni kwamba the 10 commandments of building a home. The 10 commandments of building a home ndio hali ambayo msikilizaji leo hii ninakuletea episode hii ya Marriage Mathematics, the 10 commandments of building a home. Number 1, know that a house only becomes a home when people living in it have a good relationship with each other. Know that a house only becomes a home when people living in that house have a good relationship with each other. Then that is what we call a home. Number 2, don't turn your house into a lodge where you only visit to sleep and leave the next day. Your house is not a lodging. It's not a lodging. It's not a lodging whereby you just go into it to sleep and you wake up in the morning and you leave. Be present at home physically and also emotionally. Don't turn your house to be a lodging whereby you exchange so many women in your house, you exchange so many men in your house. Even your body is a house whereby God dwells in a house, and that is your body. So when you change men and you change women here and there, you are changing, you are defiling your body, and you are doing wrong. Now, move out of your body now. Let us talk about a house. When every now and then you sleep on a bed with so many men, or you sleep on a bed with so many women, you are defiling your matrimonial bed. And you are doing a mistake. And sometimes when we talk like this and we advise you and you think that maybe these people are doing ni washamba or you kitu ambao wanasema. We are assisting you to live a life that is holy, that pleases God. Don't turn your house to be a lodging where you only visit to sleep and you leave the next day. Or you are exchanging men there, exchanging women there. Be present at your house and your home physically and also emotionally. The home should be home for everyone. The husband, wife, and children. You know that a home is supposed to be for a wife, and you call yourself, I'm a single lady. A home is not for a single man. You are supposed to be a husband. You are supposed to be a wife. You are supposed to have children there if God that blesses you with children. It should be comfortable for all, accommodating the personalities of all, none feeling like an outsider in a house. Number 4, refrain from using my house, my TV. When you start saying my house, my plot, my TV, my house, you now making other people move out of that house. Yeah. My house, my TV. It is our house, our TV, our home. As a student of communication and history, let me teach you there. You don't say my, you say our. Have a one that is a teamwork. Because it's a house. You are a team. Number 5, try as much as possible not to go to bed angry with each other. Don't go to bed angry with each other. Nothing communicates a home best like a good night's sleep. When you sleep and you are sleeping next to someone whom you have peace with, you sleep well. But imagine when you are sleeping and your neighbor is, you don't know whether he's okay or she's okay, and you are sleeping with that person and the same is near to you. Are you going to sleep? You will not sleep because you fear for your life. Try to make peace at each other before you sleep. Number 6, serve each other. As couples at home, serve, helping each other, meeting each other's needs, lending a hand. And a man can lend a hand to a lady, and a lady should also learn to lend a hand to a man because it's your husband. Don't think that every now and then husband they have money. Sometimes they don't have money, but you can give them money to get money. Because a good husband will know how to invest for that money. If you cannot give that husband money and you want money and he doesn't have money, he doesn't have a job, maybe he doesn't have a business, what do you expect? Serve each other. They Feel as a king and a wife feel as a queen. But kings when they are not supposed to be. Many women, many men nowadays, they behave like to become now queens because women have taken their role. It's not supposed to be like that. A king remains to be a king, and a queen remains to be a queen. And it's the reason why you find that so many women, husbands, when they get money, they have to decide to look for a queen because they were treated like not kings. So they want to get for themselves other queens so that they can be treated like kings. A man is a king even without anything in their pockets, in their ATMs. They remain to be kings. Give them the required support. Because when you damage your man inside, you've tortured that man. It's like a man damaging you outside. Your crown as a lady, it's outside. Imagine you pass somewhere and say that you look bad. Hata hujatokelezea unakaa vibaya sana. Amekudamage wewe kama mwanamke. Lakini mwanaume huwa hawakuwa damage nje ati anakaa vibaya. Wewe ukitaka mdamage kutoka ndani, umemmaliza. Be cautious to each other. Use the words please, thank you, I'm sorry. Kindness makes people feel at home. Kindness, how you treat people. Najua mimi hushangaa na watu wanaenda kukunywa madawa ya kienyeji. Utapata wengine wanaenda kwa waganga na wachawi, wanaenda kwa waganga wanatumia pesa kwa sababu ya kuona kwamba mume wake akuwe mpole. Wewe kunywa kila saa unafikiria unakunywa kahawa ati hangover. Hakuna hangover hapo. Ni tabia yako ndio mbaya. Kaa vizuri. Ongelesha tu mume wako vizuri. Mpatie respect ambayo anahitaji. Utaona vile upendo utakuwa kwenye hiyo nyumba. Lakini utapata watu kwamba badala aoneshe upendo, yeye anatumia pesa nyingi kwenda kwa waganga, kwa madhabahu, akifikiria kwamba akienda kule hivi, akikunywa hiyo madawa anakuwa vibaya sana. And these women, you end up finding them in offices, wanaanza kudamage mandoa za watu wengine kwa sababu bosi ako pale na bosi, alafu anavaa vibaya vibaya, kuonesha bosi mapaja yake na nini na nini, bosi anaanguka kwenye mtego. Huyo bosi akupeleki mahali. A man will also always remember ako na kwake na atarudi kwake. Na mwisho wa siku mtu anakuacha pale because you wanted money or you wanted to retain your job. He will just use you and leave you. Unakuwa ni kama katishu kenye kanatumika kila saa. Be consistent in how you treat each other. Don't treat each other well only when there are visitors. Unaona kama kuna wageni unaanza kutreat bwana yako vizuri. Yeah. Unaanza kumpakulia pale paja paja. Wakati ambapo wageni hawako, wewe watu umdhamini. Unamwangalia tu kama unamwangalia kama nini asubuhi. Pastor akiingia unachinja kuku unampatia pastor. Bwana yako paka anashangaa, kwani pastor atatembea lini ndio tukule vizuri? You don't treat your husband very well. You don't treat your wife very well. And when visitors are to come, be it family or friends, inform each other so that you prepare to host well. Wanawake siku hizi utapata kwamba hata mtu anaenda kwao, mficho watoto anaenda kwao, hawezi kuambia bwana yake. Unapata ameenda tu, watoto wameenda kwao. Yeah. Very important. It will carry to the next level. I repeat again in this broadcast today. How do you feel when your daughter treated other people the way you treat your husband? How will you feel when your son ameoa, alafu ameoa exactly character yako, alafu treat your son? How will you feel? How as a man when your son is treating another daughter the way you are treating your wife? How will you feel? Because what you plant is what you reap. In this life you have to know that when you plant something you utavuna. Ukiwa mkarimu utavuna ukarimu, ukiwa mchoyo unavuna uchoyo. Na in fact watu ambao watakuletea uchoyo ni watu ambao hautarajiwa kuletea uchoyo.
People that you've trusted. That's why you find people wanaingia kwa depression, wanaumwa kwa sababu they don't expect that the things are going to be like that. Our children pick lessons from us. Not because we inform them, because they more is caught than seen. Wanaangalia tu hivyo, wanabeba tu. Wana grow na us. Mimi sasa hivi siangalii wazazi wangu walivyokuwa wakinieleza. Na hiyo ndio nimeshika zaidi ya matamshi yao. Walioshika zaidi kuliko iliyokuwa nikielezwa. And that's how life is all about. Make sure you feel each other when you part to go outside, and how you greet each other when you return home is warm. How do you treat each other? The start and the ending of conversation determines its flow. Number 10, put away the phone and gadgets at an agreed time so that you can focus on the family through conversations, families games, eating together, doing a hobby together. Devices are like stealing a lot of family time. Devices are stealing a lot of family time. And you find that people are very busy with their phones here and there. They cannot leave their phones, or they cannot put their phones off. And sometimes when you find when they are talking on that phone, they're engaging in other relationship. You are with your husband there. But when you are with your husband, you are communicating with another man. You are your wife there. And when you are your wife, you are communicating with another lady. What a hell. Families are supposed to be paradise. But families nowadays, they are not paradise. People are living in families. It's like a lodging. They enter into it to sleep, and in the morning, they exchange clothes and move. And they call it a day, and tomorrow again. And God is looking and watching and is just wondering. Yeah. You can God want to bless people, He uses families. Can you be in the right form of your family? Be in the right model of your family. And at the end of it all, you'll see how God can take you. There are people who are struggling today because they don't stay very well with their husbands. Wanadharau mabwana zao, wengine wamedharau mawake zao. Alafu sasa unafikiria kwamba utatoboa. Ile mahali ambapo Mungu angekupeleka na siku moja, utachukua miaka 100, uta struggle. That's why you find people wako kazi, wanafanya kazi lakini hakuna kitu wanafanya. Kwa sababu familia, mahali ambapo angetoa baraka zake, hapo ndipo anaidamage kila siku. Na wale ambao wamefanya wedding, mimi napenda kuwasaidia sana. Mwanaume namna hii, kama wewe ni mwanamke, aliacha authority kwa huyo mwanaume. Hata kama anakaa ni chokora, wewe anakaa labda wengine anakunywa na analala kwa mtaro. Wewe anakaa ni mtu mwenye namna hii, hana mbele wala nyuma. Ya, hana maono, anakaa ni pumbavu. Abigail aliolewa na mtu ambaye ni pumbavu sana. Lakini Abigail alimpenda huyo mwanaume kwa sababu alijua huyu mpumbavu Mungu ndiye amenipatia. Hadi mwisho. Leo kwa sababu anaendesha magari, unapenda wanaume huko nje kwa sababu labda wanakaa vizuri. Ule wa anakaa anatafuta pesa lakini anasahau hata kununua nguo. Wewe si ununue tu, ununulie nguo, viatu, mpatie avae, akae vizuri. Wewe unabadilisha mavitenge, unabadilisha manywele kwa kichwa, mawigi, uonekane vizuri. Nazungumza hata na wamama wa vijijini. Wanakaa vizuri. Ukiangalia mzee, Mungu saidia. Na hiyo mzee si ati ni mtu ambaye ati ni mtu ambaye namna hiyo akiingia tu ni kama goalkeeper, wanakuja wamenyakua mpira mara moja, pesa zake haziko. Watoto pia wanawekewa vitina, hawezi kupenda baba yao. Kwenye kisiwa cha Patmo wanakuwa akili yake, yani hivyo ndo anamwangalia sasa ndiye amefika. Mwanaume baadaye na farakana na dunia. Anawaachia barabara muendelee kupambana vile mko mnapambana. Ndio.
Lakini wakati alikuwa na kukaa karibu na yeye, walimteka kumsimanga na kumfitini na kumzungumza sana. This morning wakati ambapo tuko kwenye nini inaitwa marriage mathematics asubuhi ya namna hii, just jiulize, are you doing the right thing? Yeah. Are you doing the right thing? Yeah. Are you treating your husband very well? Are you treating your wife very well? Have you done your part? Or you wait someone to do his part so that you can do? It's not a tit for tat. Do good to others as you are doing unto the Lord. Na unapofanya hivyo, anayekuona ni Mungu. Anamiminia mafuta yake ya baraka polepole na anakuangushia. Lakini kwa sababu watu huwa wanapofanya wedding huwa wanasahau kwamba authority imekuwa handed over kwa bwana yake. Hata kama bwana yake anakaa namna gani, anashona viatu kwa barabara, huyo ni bwana yako. You are paying allegiance to your husband, not to your father. But many women, they don't pay allegiance to their husband. They pay allegiance to their father. They adore their father. When their father had already handed the mandate to your husband. Huyu mwana mke wangu abarikiwe, inakuwa hivyo. Ukimuudhi pia namna hiyo pia, akisonya ndani, it is done. Utapambana usiku na mchana. That's how you find out people outside here, they are married, but they say about, hey, I'm single mother, single mother, single mother. Why we cannot be a single mother? Because when a mother, you have children. Say you are a single lady, people will understand you. The moment you say that you are a single mother, you have children, which means those children, they have their parent, their father. Can you introduce them to their father? Or their father is an uncle. So you have so many uncles that you are dealing with. Kuna watu Mungu anawaona na wanaweza fika hata kama Mungu wataokoka wafike mbinguni, watafika mbinguni kama wamechosha mwili yao sana. Yeah. Kwa sababu kuna neema, mtu anaweza okoka leo na Mungu akaweza kusamea madhambi, lakini watafika mbinguni wamechoka sana wakibadilika. Sasa mbona ufike mbinguni umechoka, umehesabu shillings za wanaume 100? Wewe umelala kwa nyumba ya nyasi, ulale kwa nyumba ya mabati, ulale kwa nyumba ya imefunikwa sijui aje. Utafika ukibadilika kuoka mule mwanamke Msamaria, utafika mbinguni umechoka sana. Yeah. Okoa muda. Na wanaume vile vile. Yeah. Okoa muda. Kwa sababu ukiokoa muda utaishi kwa amani sana. Na mshahara wa dhambi wakati wote wasema kwamba ni mauti. Na hiyo imekuwa ni marriage mathematics. The 10 commandments of building a home.